Wote tukawa tumekaa kimya, tunamshangaa Puto alivyomnyoshea bastola Tolu, huku akiwa yupo serious sana, amemtolea macho, anaongea kwa hasira. Tolu huku akiwa na hofu akawa ameinua mikono yake juu usawa wa kifua, anamwambia Puto, hivi ni vitu vya kiteknolojia, kwa vyovyote vile hata huyo Funza lazima atakuwa ni mtaalamu wa haya mambo, hawezi kuwa mtu wa kawaida. Na ndio maana unaona muda wote huo tunahangaishana naye. Kwa jinsi nilivyokuwa nimemseti mwanzo, nilitegemea iwe hivyo. Nilitegemea akiposti tu nitaweza kujua alipo, lakini na yeye amekuwa mjanja mjanja kwenye kuiset location, anaichezea sana. Puto akamwambia hapana, kuna kitu unatuficha, sio bure. Kauli yako ya kuwa atakapoposti tu utaweza kujua alipo ilikuwa very straight na uliiongea kwa straight tone. Sasa haiwezekani saa hizi uonyeshe kuwa kuna probability na sio jambo la uhakika. Wewe unacheza na sisi, sio bure. Tolu akawa yupo kimya, hana cha kujibu. Mimi moyoni hofu ikawa inazidi kuongezeka, huku nikijiambia huyu kama atatishiwa kuuliwa, sidhani kama atakubali kufa. Zoezi la kumuua liwe limefanikiwa, ili na mimi niendelee kwenye mission kwa uhuru, huku nikiwa na uhakika hakuna mtu mwingine yoyote anayejua kama mimi ndiyo Funza. Saba akamwambia Puto, Chief, calm down kidogo. Puto akamkatisha Saba, akamwambia na calm down vipi? Na tuna masaa 4 tu tumepewa na Mheshimiwa Rais. Kama mpaka mheshimiwa anatuuliza au mnanufaika na swala la Funza, unadhani hiyo maana yake nini? Si moja kwa moja sote tunaonekana ni wasaliti? Unataka tuje kuuliwa sote hapa? Hivi tangu mmeanza kazi kwenye idara, kuna mtu hata siku moja ameshawahi kupewa mission halafu wakati wa utekelezaji wa hiyo mission Mheshimiwa Rais akataka kuongea naye? Mmeshawahi? Sote tukawa tupo kimya. Tolu akawa ananiangalia, mimi nikawa sitaki kumwangalia kabisa. Saba akamwambia Puto ni sawa, na ndio maana tumepewa masaa 4. Hebu tulishughulikie hili jambo kwa hayo masaa 4. Puto akamwambia hofu yangu ni kwamba yamepita masaa 4 mangapi tangu tuianze hii kazi. Sasa unadhani masaa 4 haya ndio tutaweza? Na mimi naona kabisa kuwafunza tunaye hapa hapa katika sisi. Ndio maana nikamuuliza Tolu aliahidi kumpata baada ya kupost, kwa nini nisimdhanie kuwa yeye ndiyo Funza? Saba akasema kweli yoyote siyo Yesu, lakini tunatakiwa kengeza ndio itupe hayo majibu na tusihukumu kwa kushukushuku. Tolu akasema tuna masaa 4, hebu naomba mniachie hii kazi kwa masaa 2 tuone nitafikia wapi. Puto akasema masaa 2 sio? Tolu akamwambia ndio, masaa 2. Mimi kwa kushirikiana na Saba sidhani kama tutashindwa kujua Funza alipo kilocation.
Sio rahisi, hatuwezi kushindwa. Puto akasema, mheshimiwa ametupa masaa 4, wewe umeomba masaa 2. Sawa, fanyeni hiyo kazi, Funza apatikane. Puto taratibu akashusha mkono wake wenye bastola chini. Tolu akashusha pumzi, kisha akapiga hatua, akasogelea laptop, akakaa na kuanza kubonyeza bonyeza laptop. Saba naye akapiga hatua, akamsogelea Puto, akawa anatembea tembea. Mimi nikaona hapa, ngoja na mimi nikainamie laptop. Nikapiga hatua kwenda kuinamia laptop pamoja na kina Saba na Tolu. Puto akawa amesimama ameegemea ukuta, huku mkononi bado akiwa ameshika ile bastola. Saba akawa anamwambia Tolu, hebu iguse hii, fungua fungua location zote ambazo tuna mashaka nazo. Tolu akamwambia ngoja nazifungua, ngoja kwanza niangalie uwezekano wa kuipata location halisi. Naomba nitajie muda exactly ambao Funza ameposti hii posti yake ya mwisho. Saba haraka akainua simu yake akaangalia, akamwambia ni dakika 31 zimepita tangu Funza apost posti yake ya mwisho. Tolu akasema okay, ngoja. Tolu akawa anaendelea kubonyeza bonyeza, kisha akasema hapo sasa ngoja tuiache iload. Ikifanikiwa kufunguka itaonyesha Funza alipostia hiyo post akiwa wapi. Tolu akaegemea kiti akawa anaangalia ile laptop jinsi inavyoload. Ilikuwa ikiload taratibu taratibu, huku asilimia zikijiandika kadiri ilivyokuwa ina load, lakini zilikuwa zikienda taratibu sana. Tolu akainuka akapiga hatua akaelekea kwenye choo cha public ambacho kilikuwa pembeni ya mlango wa jikoni. Akapiga hatua akaingia, akafunga mlango. Alipoingia tu, Puto akapiga hatua kwa kunyata, akasogelea pale kwenye mlango, akaegemeza sikio lake kwenye mlango wa choo kusikiliza. Mimi moyoni nikajiambia, ina maana ni kweli hiki kinachoload kitaonyesha Funza alipostia posti ya mwisho akiwa wapi. Nikajiambia kikionyesha kama aliposti akiwa hapa tulipo, si watajua kuwa mimi ndio Funza? Nikajiambia hapana, lakini tupo wanne, sio rahisi kujua moja kwa moja kuwa mimi ndio Funza. Nikajiambia ina maana Puto ameona. Nikajiambia ina maana Tolu ameona potelea pote, ni bora anitaje kwa kuiacha hii location ijiload mpaka ifunguke. Wakati najiuliza vile, ikaingia message kwenye simu yangu halisi ambayo sio ile iPhone. Nikatoa simu yangu mfukoni nikaangalia. Kuangalia ilikuwa ni message kutoka kwa Tolu na ilikuwa inasomeka, mazingira yamebadilika na muda umekwenda, hujanijibu chochote na kutaja. Nikashtuka, nikajiuliza nimwambie nini huyu ili asinitaje. Wakati najiuliza cha kumwambia, ghafla mlango wa chooni ukafunguliwa. Puto haraka akajivuta na kusimama pembeni ya mlango. Tolu alipotoka akawa anamshangaa Puto. Puto akawa anamwangalia tu Tolu. Tolu akamwambia, yani uniamini kiasi hiki? Puto Akamwambia, na kuaminije wakati ni wewe ndio ulitufanya tuzembee kwa kutuambia tunatakiwa tusitoke ndani ya hili eneo na tufocus kusubiri Funza apost ili uweze kumpata. Na hata hapa mwisho mwisho ulikuwa ukisisitiza sana kuwa Funza ni mmoja wetu hapa. Saba akasema, jamani, hebu tusijitoe kwenye mchezo, tutajivuruga. Huku inasoma 45%. Sasa hivi itamaliza kuload, tutajua Funza yupo wapi, kitu ambacho kitatusaidia tujue Funza ni nani. Puto akamwambia Tolu, kwanza naomba simu yako. Nikashtuka sana baada ya kuona Puto anaomba simu ya Tolu. Haraka nikaifuta ile message ambayo Tolu alinitumia kwenye simu yangu, kisha nikaweka simu yangu silent. Tolu huku akitabasamu na kutikisa kichwa kusikitika, akamwambia Puto, kweli huniamini? Kisha akatoa simu mfukoni akampa Puto. Puto akaipokea. Tolu akaniangalia. Mimi nikahamisha macho yangu nikawa namwangalia Puto. Mapigo yangu ya moyo yakawa yanakwenda mbio sana kwa woga. Nikajiambia kama Tolu atakuwa hajafuta hii message aliyonitumia itakuwa balaa. Puto akamrudishia simu Tolu huku akimwambia toa password. Tolu akatoa password akampa Puto simu. Nikajiambia huyu ameamua kusema kuwa mimi ndio Funza kwa staili hii. Kwa nini kakubali kumtolea Puto password? Puto akawa anapekua pekua simu ya Tolu. Tolu akawa kimya. Mimi nikaanza kujipanga, kujiweka tayari kwa lolote. Tolu akawa yupo kimya ananiangalia mimi tu. Mimi nikawa simuangalii, naangalia pembeni. Puto akapekua sana simu ya Tolu. Mwisho akamrudishia, akamwambia wewe nitakukamata tu, labda usiwe wewe. Saba akasema jamani, zimebaki 28% tu kuload kukamilike. Sasa hivi tutajua Funza alipo. Mimi nikajiambia nifanye nini ili nimuue Tolu, kwa sababu tunapoelekea atanitaja. Ghafla simu ya Puto ikaita. Puto akaitoa, akapokea, akaweka sikioni, kisha akasema yes sir. Halafu akakaa kimya, akasikiliza huku akiitikia bila kuzungumza chochote kwa kama dakika 2 hivi. Kisha akasema sawa mkuu, nimekuelewa. Akakata simu. Alipokata simu akageukia kwenye laptop huku mkononi akiwa bado ameshika bastola. Saba akasema bado 8%. Sote macho yetu yakawa kwenye kompyuta ile laptop. Mimi nikiwa na hofu sana. Kuload kukawa kunaendelea. Ikaload, asilimia zikaongezeka mpaka zikabaki 5% ili kukamilika 100% location ifunguke. Zikaongezeka zikabaki 2%, 1, mwisho zikakamilika, location ikafunguka. Kufunguka, Saba akasema no way. Puto akauliza nini? Saba akasema ni kweli, Funza ni mmoja wetu. Hapa location inaonyesha Funza alipost post ya mwisho akiwa hapa tulipo.
Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.